Tuliwapa mashabiki wa Simba muda wa kunenepa. Unajua ukishapewa muda wa kunenepa, kiukweli nao wakabweteka. Wananenepa siku mbili tu wale. Narudia tena vile vile, mashabiki wa Simba wana tofauti na mkate. Mkate bwana ni mkubwa sana, lakini ukidumbukiza kwenye chai ya rangi unanywea unakuwa. Mpaka sasa hivi waliko washanywea. Sababu gani? Wamenywea kwanza Yanga nahisi anaongoza ligi mpaka sasa hivi.
Unahisi
Au unakosea?
uko sahihi?
Anaongoza ligi. Kingine sasa Yanga anachokifanya ni kwamba yule yule ambaye Simba wampendi kafunga goli mbili tena.
Mayele, una uhakika
Yeah. Kuna mtu ambaye kwa angalii mpira.
eh?
Kuna mtu mmoja ni
Una uhakika kwamba hawampendi?
Eh.
Simba wampendi.
Eh?
Yaani swala la Simba kwamba wampendi Mayele, mchezaji Fiston Kalala Mayele, timu ya kwanza tangia afike hapa Tanzania, timu ya kwanza kuifunga ni Simba Sport Club. Na ule mchakato kwamba Mayele kumbe anatetema alianzia kwa hao Simba. Na ndio maana mpaka leo hii Mayele hawezi kuacha kutetema. Kwa sababu gani? Walimpa baraka zote za kutetema, na ndio maana unaona kila siku anatetema. Asipotetema leo, kesho atatetema mara tatu. Kama leo ulivyoona, walikaa vibanda umiza, walikaa kwa watu wao maalum wale, Mayele asichukue tena mpira. Hii nishawaambiaga, hii mipira ya ligi kuu hii, mipira ya kafu kama unakumbuka alichukua miwili. Hii mipira ya ligi kuu TFF wasipokaa na watu vizuri, hii Mayele kuna siku ataimaliza. Kuna siku ataimaliza. Kuna siku anaweza akapiga trick tatu kwa siku hii moja. Trick ya kwanza kwa siku ya kwanza apige goli 9, hii siku inayofuata tena apige goli 9.
Yaani akaondoka na eh.
Sasa mipira iko wapi sasa hivi? Ataondoka na mipira yote.
Wao wanaamini kwamba kila mtu ashinde zake. Yes, mnashinda zenu, lakini zao zitawafanya moja kwa moja mwishoni wafurahie zaidi ubingwa.
Hakuna shabiki wa Simba ambaye anaweza kuzungumza kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Sababu gani? Wakiangalia muziki wa Yanga Afrika, wakiangalia baadhi ya wachezaji, quality yao, uwezo wao, hao wenyewe wanafikiria kwamba siku gani dirisha dogo la usajili lifike ili waachane na wale wachezaji ambao sisi kama Watanzania tulipambana kuwatafutia uraia, lakini ukiangalia uraia tuliowatafutia, maana yake kwamba sasa tayari tuna deni kubwa sasa la kumuomba tena rais atengue ule uraia, kwa sababu mimi nikiangalia kwa mfano tu nisemee tu nimtaje tu moja kwa moja. Mchezaji alikuwa Mbeya City, ukaja mzozo, mara anaenda Singida, mara sijui anaenda huku Namungo, mara sijui anaenda Biashara, basi tayari kashapanda chati tayari. Wakamzoa hivyo hivyo, bana huyu ni raia, huyu ni raia kwenye timu ya taifa. Sasa mpira wa mguu anatulizia kichwani, mpira wa kichwani anatulizia mguuni.
Nani huyo? Nani?
Hujui bwana Kibu bwana, Kibu bwana, Kibu.
Eh?
Kibu.
Inawezekana ikawa ni upepo tu lakini.
Sio upepo. Huu mpira wa miguu huwa unachezwa hadharani.
Eh.
Yani kama unajua unajua tu.
Eh.
Sawa. Mimi ikitokea nafasi labda mchezaji kama Kibu anasajiliwa Yanga Afrika, labda usajili wake ufikie awe shabiki kama mimi. Awe shabiki kama mimi. Akae jukwaa moja na mimi, mwisho wa yote tutashangilia wale wachezaji ambao wanafanyaje, wanapambana kule uwanjani. Lakini siwezi kumpa nafasi hata akaa benchi pale.
Eh?
Umeelewa? Lakini kwa Simba anapata nafasi. Nimzungumzie mchezaji mwingine tu wa upande wa pale pale Simba pale pale. Mchezaji kama huyu nani, jina lake limenitoka kidogo. Alitokea Nigeria.
Alitokea wapi? Tusaidie. Nigeria. Okwa. Nelson.
Ukwa, yani sio Ukwa, Ukwa. Kwa sababu Ukwa, Ukwa, Ukwa.
Nelson Okwa. Eh.
Huyo Ukwa
Eh?
nikumbuke mechi ya Yanga na wale ndugu zao wa Nigeria, aliperform kweli siku ile. Lakini kumbe ilikuwa ni nguvu ya soda, sio ilikuwa nguvu ya ngada ile, sikufahamu vizuri. Lakini kwa tahadhari ambazo ninazo mimi au maelezo ambayo ninayo mimi, huyu ni yule Ukwa ambaye wale waigizaji unajua kwa wawili kuna Ukwa na Hakwa, umeelewa? Mpaka sasa hivi haki na Hakwa sijui. Mpaka sasa hivi huwezi kujua anaosha vyombo au anacheza pale Simba.
Ana majeraha.
Hayo ndio unasema wewe, lakini sisi tunajua kuna sehemu anaosha vyombo huwa hachezi.
Eh?
Sisi tuna za ndani kuna sehemu anaosha vyombo huwa hachezi.
Chezi. Eh. Tumalize, kuna wachezaji gani pale kwenye Yanga yako ambao kwa sasa unaona kama wametoa performance ambayo haukuamini kama wangeweza kuitoa? Kama wamekushangaza hivi.
Bahati nzuri baada ya kupitia kufanya vibaya misimu labda mitatu minne, viongozi wetu walikaa chini na benchi la ufundi Wakaitengeneza timu ambayo imekwenda kuleta matokeo mazuri sana. Matokeo namba moja ni ile unbeaten ambayo mpaka sasa hivi tunaitafuta tena unbeaten ya mbili. Na uhakika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunaitoboa tena. Tunaitafuta rekodi ya Arsenal. Arsenal mechi 49 kufungwa, bado mechi mbili, si ndio hivyo? Tukiipata mechi hiyo rekodi ya Arsenal, inakuwa ni timu ya kwanza Afrika kuivunja rekodi ya timu ya Ulaya. Kitu ambacho hao wenzetu Ngada FC, hao wenzetu Makolokolo FC wakija kufikia hatua ya kuvunja hii rekodi, wewe utakuwa na mvi, mimi nitakuwa na mvi. Maana yake tushakuwa Tushakuwa wazee sasa.
Sio leo hii.
Vizazi vyetu sasa ndio vinakuwa. Sio leo wala sio kesho. Yeah.
Tumalize, asilimia za Mayele kwenda kutoa kiatu unaziona kwa asilimia ngapi? Kwa ukubwa gani? Anafukuzana na Moses Phiri, kina Lusajo, kina Sabilo.
Huyu sio mfungaji kwa kubahatisha, kwa sababu akitokea AS Vita alikuwa mfungaji mzuri tu. Alipofika hapa tena akubahatisha. Na ukitaka kujua Mayele sio akubahatisha, waulize hao Ngada FC amewafanya nini. Kila wakikutana lazima ateteme. Asipotetema, na ni mpaka sasa hivi nina taarifa za mashabiki wa Simba, hata wao wenyewe wanapenda ule umtetemo wake. Mayele akifunga wao wanaenda kutetemea chooni. Unamkuta shabiki wa Simba tu chooni anaangalia watu huku, anaangalia watu huku, anatetema. Ukimnasa ndo ile bana mimi nilikuwa na nani tu. Umeelewa? Kiufupi niwashukuru sana viongozi wa Yanga, nishukuru pia Mwenyezi Mungu, nishukuru pia na nyinyi wanahabari ambao mnamfuatilia Mayele, pamoja na kuna wachezaji wengine ambao mmeshindwa kuwataja hapo, lakini so kiufupi wachezaji wote wa Yanga Afrika ni wazuri, na ndio maana mtu anayekaa benchi anatamani kwamba ni nani ambaye ataachwa leo kupangwa ili mimi nionyeshe thamani yangu. Umeelewa? Na ndio maana ukiangalia wachezaji ambao hawakucheza mechi kadhaa kadhaa, wakija kwenye wanakuwa kama ndio wapi wamesajiliwa leo, na ndio maana kikosi kipana. Mimi nishukuru sana viongozi wangu, benchi la ufundi, kamati ya utendaji pamoja na mashabiki ambao wanahudhuria viwanjani kuitazama Yanga yao.